Wasafiri waliotegemea safari za ndege walilazimika kupangua mipango yao huku baadhi wakitafuta njia mbadala za kusafiri kufuatia mgomo huo wa wafanyikazi wa shirika na viwanja vya ndege. Japo safari zilirejea baadaye, tayari wasafiri walikuwa wamepitia mahangaiko si haba, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Machweo Alex Wagumba Okello alifika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi, kaunti ya Mombasa, akidhamiria kusafiri hadi Nairobi kisha Kisumu, ila alichokutana nacho alibaki kuduaa na kushika tama.
Ilikuwa natakana by saa 5 niko Kisumu. Nikasema acha niende ili ndege siniache, niko na amana huko kabisa nifanye.
Baada ya kukamilisha biashara yake, alipanga kuhudhuria mazishi ya shemegie akiwa ndiye kaka mkubwa, na mkoba wa fedha na ratiba ya mazishi zikiwa himaya yake.
Mimi haitasonga. Kesho mwili inatolewa, I have to be there. Arrange how people will go there and how people will come back. So right now I have a lot of pressure. A lot of it. So it means I have to travel.
Kazi ya kwangu yote imeisha. Ile mzigo naenda kutazamia kutoa pale, ile shehena basi imegonga mwamba.
Nikitoka tu nitakwambia, manake mambo yameumana huko sasa. Nisubiri, subirini tu.
Mahangaiko na kukosa kukamilisha malengo ya siku, huku wanaomtegemea wakisalia kuuliza maswali yatafika lini kabla mambo hayajatumbukia nyongo.
Katika akili yangu bado nabaki nimedua. Kwa sababu gani? Nikifikiria kuchukua gari sitafika right time vile nilikuwa nataka nifike. It's already late. Kuchukua gari nafika kesho.
Kwa sasa matumaini ya Alex na abiria wenzake ni kuwa tofauti zilizoko kutatuliwa na kumwacha kila Mkenya kupambana na hali yake ya maisha. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.